Nchini pamoja na Nixon Kakiri ambaye ni mwenyekiti wa muungano wa walemavu walio na ulemavu wa kusikia. Lakini kabla ya hayo yote, hapo jana tulikuwa tumekuletea makala spesheli Kimya Saliti yaliyoangazia changamoto wanazopitia wanafunzi walemavu katika shule ya Kambui mjini Kiambu. Lakini kwanza tuweze kuangalia katiba inasema nini kuhusiana na haki za watu wenye ulemavu. Na hapa katika ukuta wetu tunatarajia tuweze kupata picha hizo ambazo zinatoa maelezo ya jinsi katiba inavyosema. Kipengee cha 54 sehemu ya kwanza, mtu mwenye ulemavu anastahili mambo tofauti tofauti, mojawapo ikiwa ni kupewa hadhi na huduma kikamilifu, ambapo inatarajiwa kuwa mtu aliye na ulemavu ataheshimiwa na kushughulikiwa kwa utu na mtu yoyote yule ambaye anamshughulikia. Pili ni kuwa atapata nafasi katika taasisi za elimu na nyinginezo katika jamii. Hapa pia tunaweza kuona kuwa katika taasisi za elimu mwanafunzi mlemavu anapaswa kurahisishiwa kazi, yani anapokuwa shuleni aweze kuelewa yale mafunzo yanayotolewa na mwalimu kupitia mawasiliano. Nyingine ni kutengewa nafasi katika majengo, magari ya umma na kupata taarifa bila tatizo. Hapa basi inatarajiwa kuwa katika kila jengo kunastahili kuwa na maeneo ambapo watu walio na ulemavu wanaweza kuingia katika majengo kwa urahisi, mahali ambapo isiwe kuwa kuna ngazi peke yake ambazo zitawatatiza katika kuingia katika maeneo mbalimbali. Katika ukurasa wetu wa pili kuna mambo mengine ambayo yanastahili kufanyika kutekeleza haki za walio na ulemavu humu nchini, nyingine kutumia lugha ya ishara na nyinginezo kurahisisha mawasiliano. Na kwenye katiba pia inasemekana kuwa lugha ya ishara ni lugha ya tatu humu nchini baada ya Kiingereza na baada ya Kiswahili na Kiingereza. Basi inastahili kuwa tuweze kufahamu hata kama ni kwa juu juu lugha ya ishara. Ya tano ni kuwa waweze kuwezeshwa kutekeleza shughuli zake bila tatizo. Hapa inatarajiwa kuwa mtu aliye na ulemavu ataweza kupata vifaa vitakavyomwezesha kutekeleza shughuli zake bila tatizo. Hayo ni maelezo ya katiba, lakini tukisonga katika sehemu yetu ya mahojiano, tuko naye hapa studioni Daktari David Ole Sankok. Natarajia kuwa hapo nimekupa hadhi yako kikamilifu.
Yes, exactly.
Naam, karibu sana katika studio zetu. Pia katikati mwa jiji la Nairobi, kumbuka tuko naye Nixon Kakiri, mwenyekiti wa walio na ulemavu wa kusikia.
Asante sana.
Lakini kwanza Bwana Ole Sankok, tueleze ulipotazama taarifa ya Kimya Saliti iliyoandaliwa na Hussein Mohamed, kuna hatua gani ambazo mshachukua kufikia leo?
Kitu ya kwanza, hiyo kipindi ilikuwa kipindi ya kuhuzunisha. Nilikuwa kwangu nyumbani na wakati tuliona kitu yenye hata hatujaiona na ilituhuzunisha sana. In fact, unakuta tu machozi na kutoka kwa sababu ya ile dhuluma ambao watoto wenye wanatakiwa kuwa wanapata masomo na wamepatiwa haki yao na katiba wanapowekwa katika njia ya kinyama na hizo.
Watu wa serikali wengi wao hawajui lugha ya ishara. Kwa hivyo ni vigumu pia kuelewa hisia, shida na pia hali ngumu ya watu ambao wako nayo ambao ni watu wa lugha ya ishara. Mara mingi hufikiria sisi ni siasa tunaleta katika wakati tunajaribu kupigania haki zetu. Na si mara ya kwanza, kuna wakati ambapo mwingine alifukuzwa kutoka shuleni, akakaa nyumbani miezi 3 na alifaa kuwa katika shule ya boarding. Sasa shida ilikuwa katika shule na wazazi nao walikuwa wamelemewa, hawakuwa wanajua pia sign language. Lugha ya ishara ikakuwa pia ni vigumu kwao kwenda kujitetea na kutetea mtoto wao kurudi shuleni. Sasa mara mingi wakipeleka watoto shule wanawaacha huko na wanafikiria walimu wataweza kuwa kama walimu wao. But kunahitajika na kuna pia ugumu kupata sign language interpreter, mkalimani, ili kuwasaidia. Mwaka wa 2012 shule ingine pia huko upande wa Nyanza kulikuwa pia na wakati ambapo mwalimu alimdhulumu msichana, lakini wakati tulipoenda kuripoti hiyo shida hakuna kitu ambacho kilichofanywa, ilibaki tu hivyo. Baadaye tukaenda kwa Human Rights Commission. Human Rights Commission nao wakaweza kufanya uchunguzi na wakapata kuwa kuna shida katika shule nyingi za watu ambao ni walemavu, especially wale ambao hawawezi kusikia. Mara mingi tunaona Tukiripoti hatusaidiwi vile ambavyo tungependa.
Naam.
Na mara mingi pia watoto hawako empowered ili kuenda kwa polisi. Mara nyingine wazazi pia hawana hiyo ujuzi wa kutumia lugha ya ishara, na saa zingine hata wakienda wanafikiria mwenye na kalimani ndio mwenye anasema vitu zake. So kumekuwa na shida nyingi sana katika upande huu wa kusaidia. So tungependa mabadiliko yaanze kwanza katika idara ama Ministry ya Education kwanza, iweze kusaidia na pia kuweza kufocus sana vile wanaweza saidia watoto walio shule kuweza kuzungumza kwa na freedom na pia waweze kusaidia wengine katika hali mingi. Na shukuru kwa hayo.
Naam, Bwana Ole Sankok, umesikia yale mambo ambayo Bwana Kakiri amesema. Hebu tueleze ni nini ambacho kinazuia kutekelezwa kwa haki za wanafunzi haswa walio na ulemavu
Kwanza kabisa, unajua zamani tumekuwa na special schools, na ukiona mtoto mlemavu akiwa hata kwake kwao nyumbani, mzazi akiwa na mtoto mlemavu na wengine sio walemavu, unakuta ya kwamba ule sio mlemavu ndio anapelekwa shule, ule mabaki ya fees ikipatikana ama fedha ingine ikipatikana ndio labda anapelekwa shule. Wengine wakipelekwa shule mzuri au wanajaribu kutafutia tu shule ya usaidizi kwa sababu wanajua labda ni wazungu ndio wataweza somesha hao. Na tumekuwa muda mrefu na special school, lakini ukiangalia kama special primary schools kwa nchi yetu ya Kenya na ile integrated schools siko 2,000 karibu 500, na shule za sekondari ambao siko special secondary school ni 25 tu peke yake, integrated ni 70 peke yake. Kwa hivyo unakuta wale wanafunzi sasa, unakuta wale wanafunzi wa primary school they are almost 90,000 wenye wako primary school, na kwenda secondary school unakuta wenye wanafika ni 2,000 tu peke yake 888 kulingana na hesabu yetu ya mwisho wa mwaka jana 2015.
na zinahudumia wanafunzi kama kiasi gani?
Kwa hivyo unakuta ya kwamba kwa muda mrefu tumekuwa tukitegemea sana special school, lakini tumetaka sasa tuende katika integrated school ambao mwanafunzi mwenye ako na ulemavu anashindana na ule mwenye hana ulemavu, alafu ule mwenye ako na ulemavu akishinda ule mwenye hana ulemavu, self esteem ya huyu mwanafunzi inakuja juu, kwa sababu atajua ndio siwezi kukushinda kwa kiwanja kwa kukimbia, siwezi kukushinda kwa kucheza mpira, lakini ndaweza kushinda darasani. Kwa hivyo unakuta huyo mwanafunzi anajikakamua darasani, lakini serikali ndio imekuwa na shida, priorities yake haiweki venye inastahili.
Naam.
Unakuta mwalimu mwenye amesomea special need education, wenye wanajua sign language, wanatumwa na TSC kwa shule yenye hakuna special need children. Kwa ile special need school kama ile ambayo mliangazia, ule headmaster mwenyewe haelewi sign language interpreter.
Sasa kama katika swala kama hilo, ni hatua gani ambayo mnatarajia kuchukua na itachukua muda gani kwa kitu kama hicho kurekebishwa?
Tunatarajia kwa sababu tumekuwa tukiandika mabarua kwa TSC na kujaribu kuwaambia tafadhalini, wakati mnatuma wanafunzi muende kwa hii organization kama hiyo Kenan yenye na understand shida ya wale ambao hawasikii ili waweze kuwaeleza mahitaji yao. Kwa hivyo tunataka kuambia TSC, jameni, tunawapatia exactly ili walimu wote waende the right place na wanafunzi wote wenye wako katika integrated school, kama anahitaji sign language interpreter, unahakikisha ya kwamba ule mwalimu mwenye anafunza hiyo darasa ama hiyo kidato ambao huyo mwanafunzi yako anaelewa lugha ya ishara.
Naam.
Yes.
Wacha tumuingize tena katika mjadala huu Bwana Kakiri. Kuna Audrey hapa kutoka Kakamega anasema, hujambo, mimi nina ulemavu wa kuona na ni mtahiniwa wa mwaka uliopita katika shule maalum ya Kibos. Hakuna braillers na miundo msingi ni duni. Wanafunzi walio na ulemavu wa kuona hawaandiki kutokana na brailler chache. Huyo ni Audrey kutoka Kakamega. Bwana Kakiri, kwa maoni yako unahisi kuwa ni vipi ambavyo matatizo haya yanaweza kusuluhishwa?
Asante kwa swali hilo. Kwa kweli wakati tunapozungumzia quality ya elimu na pia walimu wenyewe inafaa iwe ya juu, kwa sababu kwa watu ambao ni walemavu hawapati elimu bora. Kwa mfano, KISE inasaidia walimu kwa kuwafunza vile ambavyo wanaweza shughulika na pia kuwafunza walio walemavu. Kwa hivyo kuna area nyingi ambazo walimu wanaweza saidiwa kupitia training waweze kuwa wazuri kwa kuzungumza na sign language. For example, wale ambao wako KISTE kama sita hivi, wao huwa wanafunza watoto walio na ulemavu ama viziwi. Lakini si rahisi kuelewa lugha baada ya miezi 6 peke yake, kama ilivyo kwa mfano vile KISTE wanafunza na miezi 6. Miezi 6 peke yake haitoshi kujua lugha kiundani, kiufasaha, uweze kuzungumza na wengine. Inafaa zaidi ya mwaka mmoja. So pengine itakuwa bora tukibadilisha policy ili masomo iwe zaidi, isiwe tu hapa na pale kama kuzima moto. So inafaa pia tubadilishe muono wetu ili uwe mzuri. Tuwe na grammar inayofaa, tuwe na miundo msingi ambayo ni bora katika lugha, ili wakati ambapo mwalimu anaenda kufunza iwe sawa.
Naam.
Upande wa Braille ni vyema kuwa mwalimu aweze kuwasaidia kwa kuwapatia vitu vya kutumia. Kama mwalimu naye hajui kutumia hiyo lugha ya Braille inakuwa pia shida. So kuwe na standard moja katika Kenya nzima.
Naam.
La tatu ni pia wenye
Ningependa kukatiza kidogo manake naarifiwa kuwa muda haunasi, ndio tuweze kuendeleza mjadala, tusije tukasahau mambo mengine. Tukimalizia, Bwana Sanko, kuna jambo ambalo Hussein Mohamed alitaja katika taarifa yake kuhusiana na wakati wa jioni, haswa kwa shule za bweni. Kuna wale wanafunzi labda kunaweza kutokea hatari kama mtoto hasikii ama hawezi kuzungumza na hakuna stima, hakuna taa, huyu mtoto anawezaje kuwasiliana na wenzake ama kuwasiliana na wale ambao wanaowasimamia?
Mashirima, nataka kukuambia hata wasimamizi wa hiyo shule sijui kama yani kidogo mtu wako na wazimu ama nini. Huyu ni mtoto ambao bila kuweza kucommunicate na sign language wakati wa giza utawezaje? Kama ako mgonjwa atajuaje mtu huyu analia, huyu anafanya nini? Na kuambia ni kitu yenye imetukera kabisa, na nataka kusema inatapaswa kusuluhishwa kuhakikisha ya kwamba kama venye wanasema rural electrification, who require electricity?
Kwa hivyo inapaswa kusuluhishwa kivipi? Tukimalizia.
Kitu ya kwanza yenye wangeanzia ni hiyo shule, hata sio State House. Wangeanzia kwanza kuweka hiyo shule ya wanafunzi ambao kwa kila wakati lugha yao inategemea mwangaza. Kwa hivyo ihakikishwe ya kwamba kuna generators na kuna kila kitu yenye inahakikisha kwamba wakati wowote kuna mwangaza katika hiyo shule, kwa sababu hakuna njia ingine ya ku communicate. Na wacha nikuambie Mashirima, hii shida haiko tu kwa serikali, iko kwa sisi wote, kwa sababu sisi wote ni kama tumesahau watu walemavu na watoto walemavu. Sisi ndio tunawafanya wakuwa walemavu, kwa sababu kama sasa unafunza darasa na unaandika katika blackboard na unajua kuna mtoto mwenye hawezi ona, mwingine anakuja kupiga kelele, anapiga nduru zake, na anajua kuna mwingine mwenye hawezi sikia. Hakuna, huwezi jali ule mtoto. Saa hizi kuna vitu kama sponsorship kama ile Wings to Fly, na wenye wanapatiwa ni watu wenye wako na nguvu zao, wataweza kimbia, wataweza kuwa watchman wasipopita hiyo mtihani, wataweza ajiriwa kwa kazi nyingine, wataweza kusukuma wheelbarrow. Na kuna watoto wenye plan yao hawana plan B, ni plan A tu peke yake, ile ya masomo. Who need wings to fly? Ni huyo mtoto mwenye ako na nguvu ya kukimbia ama ni ule mwenye anaenda na tumbo kama nyoka, mwenye anatumia wheelchair? Hao watoto ndio wana need those wings to fly. Lakini unakuta ya kwamba hata sisi wananchi tukipatiana hatujaribu kujali hata hiyo private sector. Ukikuta hata sponsorship ya presidential sponsorship, our president is in record sponsoring and employing hecklers. Yes, watu wenye wanapiga kelele sana wanapatiwa kazi, wengine wanapelekwa shule, lakini yes.
Naam, nadhani hapo nitakusimamisha kidogo, manake nadhania kuwa kila mtu anastahili kupata usaidizi wakati anapostahili.
Yes.
Lakini asante sana kwa hoja zako ulizotoa na pia Bwana Kakiri katika studio zetu katikati mwa jiji la Nairobi. Nitasoma tu kauli moja hapa kutoka kwa Zedi ambaye anasema, Zedi kutoka Mombasa anasema la hasha, anasema la, haki za wanafunzi walemavu bado hazijatekelezwa kikamilifu. Amos kutoka Emuhaya pia anasema lazima watoto wapewe haki yao. Asante sana kwa kutazama taarifa za KTN Leo Kurunzi ya Jumatatu. Tukutane kesho panapo majaliwa, na mpisha mwenzangu Ben Kitili ambaye yuko tayari kukuletea taarifa za Bottom Line East Africa. Naitwa Mashirima Kapombe, usiku mwema.